JK, umekutana na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, lakini vile vile umekutana na Rais mtawala wa sasa hivi Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli.
Nimekutana na huyu nilitaka nikutane naye lakini bado muda hujafika. Nimekutana mara nyingi nyingi na makamu wa rais. Nimekutana naye sana.
Hebu niambie kwanza, siku ya kwanza unakutana na Kikwete, reaction yake ilikuwaje?
Alifurahia, na ndio maana tunaona kama leo yeye umekuja kwenye uzinduzi hapa, umemwona mtoto wake, ni kwamba ni watu ambao wananifahamu. Lakini kwa sababu ilikuwa it was the first time kuniona mimi, akashangaa, oh wala upo? Haya bana. Baadaye nikamuigiza. Unajua unapoigiza sauti ya mtu, wengine wakasema oh bana, labda pale mzee alikasirika ifani. No, ukimuigiza mtu la ukawa unamuongelea kwa mazuri, usitumie vibaya. Unajua hata pombe vile vile ukinywa kidogo inakuwa kwa ajili ya afya yako kuchangamka. Ukiitumia vibaya kupitiliza inakuwa inakuharibu na lala mtaroni. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba hivi, licha ya kuwaigiza hao viongozi, lakini unawaigiza kwa mwigo upi? Kufurahia, kuzungumza masuala ya nchi, kuzungumza mambo yanayoendelea, ikiwa tu hujamgusia katika mambo ya kijingajinga. Maana kuna mwingine huwa hachekeshi mpaka amponde mtu fulani au atukane tusi fulani au limkashifu mtu fulani kwa sauti ya mtu fulani. Hiyo nafikiri hawatolifumbia macho. Ndio maana mpaka leo naona kwamba wanaendelea kunipenda. Sio kiongozi mmoja, sio yeye tu. Kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna nani, bado wanaendelea kunipenda ninavyoigiza hivi. Na mimi sitarajii kwamba siku moja nitakuja kuwakosea heshima nikaigiza vitu visivyo. Unaona? Ndio maana sometimes unatakiwa uvae kama wao. Ni gharama kuwa comedian, ni gharama wakati mwingine, kwa sababu unatakiwa ubehave kama kile unachokizungumza. Wewe unamuigiza mheshimiwa rais unakuwa unavaa t-shirt na jeans. Au unamuigiza mheshimiwa fulani unataka kuona hivi na hivi. Kwa hiyo personality yako pale inakuwa wakati mwingine irelate na wale ambao unawaigiza. Pale itakuwa upo poa, anajisikia poa. Sasa umetoka huko tu group group inakuwa haipendezi. Kwa hiyo alifurahia, na sio yeye tu, viongozi wengi wanafurahia ninachokifanya mimi. Na wananitabiria siku moja kufika sehemu fulani. Na wengi wao wanasema kwamba kwa nini tu usije kuwa hata waziri au kuja kuwa mbunge, kwa sababu unachokichekesha na unacheka lakini serious. Lakini unapata maneno fulani kwamba okay, kupitia kuchekesha wewe, kama una kampuni labda nadili na masuala labda ya utalii, labda nadili na masuala labda ya masuala ya haki za binadamu au nini, nitakuja kuchekesha kwa kupitia pointi zako zile zile. Sitaanza kuchukua mihotuba nikaja nikaikoroga nikafanya nini isiyojulikana. Kwa ndivyo kuchekesha unacheka, lakini mimi kwa sababu nimesoma na kifahamu kile kitu kiundani na nakizungumza kiundani zaidi kwamba 1 2 3 unacheka huku mimi nakufikisha. Ukiangalia mara mbili haikuchoshi, utajua kwamba JK alikuwa anamaanisha nini. Lakini sio unacheka mara moja afu mara pili mtu anajiuliza nilichokuwa nakicheka kitu gani. Kwa hiyo sifanyi mimi comedy namna hiyo.
Bwana JK, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana.
One love, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na JK.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.